Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Wanafunzi watatu wa mwaka wa nne katika chuo kikuu cha Laikipia, kaunti ya Laikipia, wametengeneza tovuti inayoonyesha data ya virusi vya korona duniani katika hali halisi. Tovuti hiyo ya TS Connect inaweza kutumiwa pia kupata maelekezo ya jinsi mtu anaweza kujikinga kutokana na virusi hivyo, na iwapo mtu anashuku kuwa ana virusi hivyo atapata mawaidha ya jinsi atakavyofanya. Joan Leting alizuru eneo hilo na hii hapa taarifa yake.
Chumba hiki katika kijiji cha Karuga, kaunti ya Laikipia, ni mwenyeji wa tovuti mpya iliyo na data ya nchi zote duniani kuhusiana na ugonjwa wa virusi vya homa ya korona. Kulingana na waasisi, inavutia zaidi ya 10,000, tofauti na jinsi ilivyokuwa wiki mbili zilizopita walipopata watu 400 pekee. Wabunifu ni John Mumo, Brian Mutiso na Francis Kinyoru, wanafunzi wa mwaka wa nne katika chuo kikuu cha Laikipia. Watatu hao walitii amri ya kutokwenda mashinani na kuanzisha tovuti hii ili kuwapa watu habari kuhusiana na ugonjwa huo.
We saw the need of making information more available in a more reliable manner and in a more efficient way, anytime, anywhere that the user wishes to.
This platform, we thought it's good to keep people informed about this pandemic, COVID-19, and also to other youths who are out there thinking that everything is based on academics.
Kabla ya kuanzisha tovuti hiyo, watatu hao walianzisha kampuni inayohusika na programu ya kompyuta inayoitwa TS Connect. Wanasema wanapata data yao kutoka kwenye tovuti ya shirika la afya duniani WHO, kituo cha kudhibiti maradhi, chuo kikuu cha John Hopkins na Amref Health Africa.
We use an open API, and this you just need to make a call and just using the specific keys that they have allocated you, and you just make a call and the data is retrieved to your side.
Tovuti hii pia inawaruhusu wanaoitumia kujitahini ili kutathmini iwapo wana virusi au la.
I can just answer them the way I am feeling.
Tovuti hii pia inalenga kusambaza habari za kweli kuhusiana na virusi vya korona licha ya changamoto zilizopo.
It has really been rough on us, but we had to sacrifice everything, even sometimes not sleeping 3-2 days consecutively.
Wanasema penye nia pana njia. Vijana hao wamejitoa mhanga kuhakikisha kuwa wanaelimisha na kuarifu watu kuhusiana na virusi hivi vya korona. Joan.